Zaidi ya mifugo 15,000 wamesafirishwa kutoka nchini hadi Oman kupitia bandari ya Lamu. Ni mara ya kwanza meli ya kusafirisha mizigo kutia nanga bandarini humu, mamlaka ya halmashauri ya bandari ikitarajia kwamba biashara hiyo itawanufaisha wafugaji hasa kutoka kaskazini na hata pwani ya Kenya. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Meli hii ya MV Banyas 1 ilitia nanga bandarini Lamu siku ya Ijumaa wiki iliyopita kutoka bandari ya Suez nchini Misri. Na hapa mbuzi na kondoo 15,400 pamoja na fahali 200 walikuwa tayari kupakiwa kwenye meli hiyo kwa safari ya kwenda nchini Oman. Mifugo hawa wamenunuliwa na kampuni ya nyama tajika Al-Bashair ambayo inaendeleza biashara ya nyama Mashariki ya Kati.
Hii ni biashara nzuri sana kwa Kenya ikiwa wataweka ile waondoe a lot of restriction ama waangalie zile barriers zinazofanya kuwe na delay ya export ya livestock. Ng'ombe ziko, biashara hii inaweza kuleta pesa kwa wenyeji sana.
Kuna mnada imetengenezwa wa kuwahifadhi mifugo hao ili kuwapa nafasi maafisa wa afya kuwakagua kabla ya safari. Lishe pamoja na maji yatakuwa melini kwa safari hiyo inayokadiriwa kuchukua siku 9 baharini.
We are exporting wale wanyama wako healthy, sababu pia hii nayo ni biashara, ni soko. Ukipeleka wanyama ambao wamedhoofika zaidi watafika, lakini je, meli itarudi tena nyingine kutafuta wanyama? Haitaweza. Kwa hivyo kiupande wote tunaangalia hali yetu pia ya kiuchumi, ya kwamba tusiharibu soko letu la Kenya, tuweze kusonga mbele.
Biashara haigombi, kwani sasa wafugaji watapata fursa ya soko ya kuuza mifugo wao na kuwasitiri hasa msimu huu wa kiangazi, wakati ambapo mifugo wanaangamia kutokana na ukame.
We moved to Lamu, one, because of the proximity to the Salalah port. It's a 30, 30, 36 or about hours less. And also for proximity to the traders.
Tuna export mara mbili, so at least two vessels in a month, ambayo hiyo sio mbaya kwa kuanzia. Maybe tutakuja weekly, maybe daily in future.
Bandari ya Lamu ni mradi unaonuiwa kuvutia biashara ya usafirishaji mizigo kaskazini mwa Kenya na hata mataifa jirani. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.